Kiahidi ndani ya Qur'an, ahadi za Allah juu ya waja wake, hizo ahadi ni ahadi za ukweli. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Suratul Nabai, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya mwisho iliyokuwa ni mwema utawapata au utamthibitishia kila aliyokaa katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu. Wallahi tallahi, kama unataka upate mwisho uliokuwa ni mwema, usije ukaliona ili neno la kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ukaliona ni jambo dogo sana, ukaliona ni jambo la kawaida, ukaliona ni jambo la maskhala, kwamba unaweza ukatoka usingizini ukalisema, kwa sababu ndani ya mauti kuna kitu kinaitwa sakaratul mauti, kilevi cha kutolewa roho. Nenda katika mosari, nenda leba, uwaone wakina mama wakati wanajifungua wanashindwa kumtaja Allah dhidi ya machungu wanayopitia. Wakati wanajifungua unakuta mtu mwingine anasema, mama, oh, Muba nimekoma chipsi zako, Muba, oh, nimekoma chipsi zako. Anamtaja Muba, anawataja wanaume wote aliolala nao, oh, Asani, oh, oh. Vipi ukiwa unakuja kuchukuliwa roho yako utakuwa katika hali ya aina gani? Mwisho mwema unatafutwa, amali njema zinatafutwa. Hata Abu Dharri alipolizungumzisha kabri la Fatuma, kabri limemjibu, ewe Sayyidina, ewe Abu Dharri, mimi hapa nilipo akiletwa mtu siangalii kwamba ni mtoto wa mheshimiwa, wala sitizami kwamba huyu ni sharifu wala shekhe wala maamuma, ila ninachotizama ni amalu saliha, matendo yaliyokuwa ni mema. Tumsali Bwana Mtume Muhammad.
Salli alayhi sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasema ummati wake hatutoelewa thamani ya neema mpaka neema itakapoondoka. Leo mwenye miguu haelewi kwa nini ana miguu, aliyokuwa na mikono miwili haelewi kwa nini ana mikono miwili, aliyokuwa na macho mawili haelewi kwa nini ana macho, aliyokuwa ana nguvu haelewi kwa nini ana nguvu. Ndio maana siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza ujana wako uliutumiaje, ujana wako uliutumiaje? Leo wewe kijana wa Kiislamu unautumia ujana wako katika masuala ya katika mitandao. Mitandao hii imekuwa ni kisu kikali. Leo kijana uelewi wewe Uislamu, kwamba unaposema Uislamu unaizungumzia amani. Hakuna watu wa asisi na wafalme wa amani kama sisi Waislamu. Leo unasikia mtandaoni mtu anakuambia tarehe 29 tukaandamane, tarehe 29 twende mabarabarani, tarehe 29 tukachome vituo vya polisi, tarehe 29 tukamate panga, tarehe 29 ukanunue petroli, tarehe 29 tuka... Allahu Akbar! Unajua vita, unajua maandamano wewe, unajua maandamano yanakuwaje? Maandamano tukiandamana tukaingia ni mabarabarani, tuangalie feedback itakuwaje, kitakachojiri kitakuwaje. Tunatakiwa sisi ambao tunapata fursa ya kusema, kila tunapopata kusema tuwaambie wanaotaka kuandamana wakome, tena wakomeke. Tutaandamana wazee itakuwaje? Wajawazito itakuwaje? Wagonjwa waliokuwa katika mahospitali itakuwaje? Ndio maana sisi Waislamu tukisalimiana tunasalimiana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yako. Hata Wakristo wanasalimiana amani ya Bwana iwe juu yako. Tunaihubiri amani, amani ambayo imesababisha wewe umetoka nyumbani kwako ukaja hapa. Huwezi ukaelewa. Wallahi tallah, unaona sisi tunazungumza na vipaza sauti. Nenda katika ardhi sijui ya Rwanda kule, azana hizi ni marufuku kutoa azana tu katika spika. Marekani kule kuvaa mitandio, Waislamu kujitanda ni marufuku. Leo sisi tunajiachia, angalia, tunajiachia hata aliyokuwa nyumbani ikifika kipindi tia nia, na yeye anatia nia. Na ukimwona mtu anakeleka na sauti kama hizi ujue mchawi. Kuna jirani mmoja alikuwa anasema bwana pale Firdaus bwana wafungulia mispika.
Nikamwambia mchawi wewe, mchawi, mwanga, mabaya ya kesha uumize na sauti zinazosikika hapa. Amani ni jambo la msingi sana. Amani ni jambo la msingi sana. Waswahili wakidengeleka wanasema ukicheka na nyani utavuna. Leo mnamuona Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anatukana. Watu wanaingia mtandaoni wanamtukana, Mama Samia kadha, Mama Samia kadha, Mama Samia kadha, Mama Samia kadha. Mtu anamtukana rais. Kuna dada mmoja huyu anaitwa sijui Lecho, mnamuona huko mitandaoni huyo. Tena huyu inabidi tumfanyie dua kila siku mpaka aache huo mdomo wake. Unaona mtu amemaliza anamtukana rais, anamtukana marais ya nguoni, anamtukana rais matusi makubwa na madogo. Watu wanamtukana. Yaani rais huyo amekuwa sasa, yani kwamba hakuna jema alilolifanya. Ametujengea barabara, anajenga kadha. Sasa hivi anasema kwamba anaingia kwenye madaraka, anakuwa rais baada ya kuchaguliwa. Ile habari za kuzuiliwa maiti, habari sijui kwamba mgonjwa wako sasa anadaiwa hospitalini, hawakupi maiti, sasa hiyo maiti yako sasa huipati kwa sababu una milioni 1, hiyo maiti yako huipati kwa sababu hauna, wengine mpaka milioni 10. Toka mzaliwa katika familia mna mtu ambaye kushika hata milioni, mnaambiwa maiti yenu muipate milioni 7. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu. Mwenyezi Mungu ajalie neema ya ardhi Tanzania. Hata watu wa Libya, naomba niwaambie, naisikia nchi moja inaitwa nchi ya Libya. Watu wa Libya Allah aliwapa baraka ya kuwaletea kiongozi. Ardhi ya Libya kule kwa Gaddafi ilikuwa ukitaka kuoa, ukitaka serikali inakulipia mahari. Ilikuwa katika ardhi ya Libya watu wote wanaisoma Qur'ani Karim, wanaisoma dini, serikali inawalipa ni mshahara. Tizama, wakaja wakaichezea ile neema. Walipoichezea neema, hakuna nchi leo maskini kama Libya. Nyie najua wengine ni wazee hapa, hamna simu kubwa. Angalia yanayoendelea katika ardhi ya Gaza, ardhi ya Somalia, ardhi ya Palestina. Amani imeondoka. Amani tuliyokuwa nayo hii, ikiwa sisi tutakuwa na sauti ya kusema hatusemi amani, hatusemi Mwenyezi Mungu atujalie uchaguzi huo wa Oktoba, watu wakachague viongozi wanaowataka, wakapige kura kwa rais wanayemtaka, kwa diwani wanayemtaka, kwa mbunge wanayemtaka. Tukaogopa kuitwa machawa, tukaona kwamba tukisema tutaitwa kwamba tunaingilia dini na siasa. Nyie vipi? Angalia mapanga yanayopigwa, angalia mabomu yanayopigwa. Jamani, Sharifu alikuwa kila siku anasema amani. Jamani, hakuna kipindi kizuri tulichokuwa nacho kama kipindi hiki, na hakuna kipindi kibaya na kigumu kama kinavyokuwa kipindi cha uchaguzi. Kila siku mnasikia sijui ajali wapi, mnasikia watu sijui mtu amekufa, amsikii? Miaka mingine mnasikia. Hiki kipindi leo nakupa siri. Kipindi hiki tulichokuwa nacho ndo ule msemo ukicheka na nyani utavuna mabua. Wallahi tallahi, tusipoomba sisi tukawa tunakesha, Allah jalia kheri nchi hii. Mpaka kufunga tunabidi tufunge tena, hata wiki nzima watu wafunge, wiki nzima watu wafunge, tunaombea uchaguzi. Wiki nzima hii tufunge, tunaombea amani. Wallahi hii amani, bila amani mama ntilie hawezi kupika. Bila amani mama haendi kliniki. Bila amani wewe katika dua usubutu. Mimi hapa mwenyewe sisubutu kusema, nitasubutu kusema mabomu yanapigwa? Mimi sijipendi. Mimi sijipendi. Nilikuwa Dar es Salaam Zoo mimi kuangalia wanyama. Nikaambiwa sasa Sharifu Firdausi tunakupeleka chumba cha simba. Tulipofika pale chumba cha simba, simba amefungiwa vizuri, ameunguruma. Wallahi mimi mkojo umetaka kupita. Nikasema tafadhali, hakuna sehemu nyingine kwenda kutalii kuangalia mbuzi au ng'ombe? Kaambiwa Sharifu, bado tunataka tukupeleke chumba cha kuangalia chatu. Nikasema roho yangu naitaka, naomba tugeuze gari turudi Kongo. Tutalii namna gani? Sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amani itasababisha hata wewe ukifa leo unakoshwa, unakafiniwa, unavishwa sanda. Ukifa katika vita utavishwa sanda. Mabomu yanapigwa, utaosha maiti, utazikiri, utaswalia maiti? Huwezi. Amani ni jambo kubwa sana.
Asije akawapumbaza mtu. Mimi hapa ndo nimesema Sharif Firdaus, asije akawaambia mtu kwamba kwenda kupiga kura ni sio katika Uislamu. Kwenda kupiga kura ni kitu ambacho kipo ndani ya Uislamu, kumchagua kiongozi unayemtaka. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema imamu anayewaswalisha watu asijipendekeze, achaguliwe. Msije mkaswalishwa na mtu ambaye hamumpendi, mumchague, mumpigie kura. Ikiwa kumchagua imamu wa kutuswalisha anapigiwa kura, anachaguliwa, vipi rais wa Tanzania? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, atakaye kufanyieni wema basi mlipeni. Fakafi mfanyieni nini? Mkishindwa kumfanyia wema, Mtume anasema basi muombeeni kwa Mungu. Aya, wewe unaweza ukamlipa rais? Kura yako unaweza ukamlipa rais kwamba rais, tunakushukuru watoto wetu mwajengea shule. Rais, tunakushukuru umetujengea barabara. Rais, tunakushukuru umetujengea vituo vya afya. Unaweza? Mtume, dini hakuna kilichoachwa, wewe ndio ulioachwa. Hakuna dini iliyokamilika. Ndio maana Mtume anakufa anasema, al-yawma akmaltu lakum dini, hakika siku ya leo nimekutimilizieni nini? Dini ya Kiislamu imeelekeza. Haya ni mafundisho huyapati popote, ila utayapata katika Uislamu. Uislamu ndio unaosema kwamba mtu akikufanyia wema basi mlipeni, hamumwezi kumlipa huyo mtu, basi muombeeni kwa Mungu. Ya Allah mjalie rais, ya Allah wajalie madiwani, wajalie wabunge, hata Mheshimiwa Abdallah Ulega, Allahumma salli wa sallim alayhi. Lakini tukisema haya tunaonekana machawa. Ukizungumzia amani mtu anaweza amani ni kama yai. Unajua yai? Unaweza ukacheza na yai. Ule mchezo mnaoita mchezo wa kurushiana ule mpira mnaoita vipi? Ule akachukua yai ulirushe. Litasalimika? Yai, amani ni kama yai. Lazima watu waelewe, tuweke habari za ushabiki chini. Na hawa watu tupambane nao kwa kuambia na kuwaombea dua Mwenyezi Mungu akawapela kuwashughulisha, wasishughulike na kuambia watu kwamba Oktoba tarehe 29 ile watu wakaandamane, watu waingie ni mabarabarani, watu wafanye kadha. Wewe unajua vita wewe? Nahitaji nikwambie kuna watu wale wanavaa kofia nyekundu. Hawa watu wamesomea kupiga. Naita TFF nini? Kumbe mnajua wale watu wanajua, wamesomea, usubiri, wamesomea kupiga, wanatafuta sehemu ya kujifunza yale mafunzo yao. Utatolewa meno ubaba uitwe ng'ang'a. Sasa wewe jitie, ujue kuna imani na jazba. Wewe mimi sikubali, mimi sikubali. Tena angalia hawa wanawaambia watu waandamane, wallahi tallahi hakuna mtu atakayemsikia anaambia watu waandamane alafu yeye familia yake iko hapa. Wote wako nje. Wako wanafanya kazi za ushoga, usagaji. Akiamka asubuhi anachukua simu yake, wewe Mama Samia, wewe Mama Samia, wewe Samia, Samia. Tarehe 29 mama. Wewe mzalamu wa Mkuranga, mzalamu wa Kibelewele, Mdengereko umetoka zako hapo Twangoma ndio umekuja hapa. Wale watu wakikukamata kazi unayo. Tarehe 29 nendeni mkapige kura. Kapigeni nini? Pigeni kura mumchague kiongozi mnayemtaka. Mkishamaliza kupiga kura rudini majumbani, acha kuzurura zurura. Muombe Mwenyezi Mungu atuvushe salama. Uchaguzi ni siku hiyo moja. Wallahi mimi mtanielewa nini ninachoimaanisha. Wallahi mtanielewa. Mimi nimepata bahati ya kutembea katika nchi za watu. Wengine ni bibi zetu mko hapa kama nyie hapo bibi zangu. Mlitizama enzi za vita vile, vita yale mabomu yaliyopigwa pale ya Mbagala pale. Unaambiwa waliokuwa ndani ya gari wanashuka, waliokuwa chini wanapanda. Si mnaelewa Kiswahili hicho? Yaani ule mshtuko tu wa mabomu yamepigwa, waliokuwa ndani ya daladala wanashuka, Waliokuwa chini wanapanda. Mmoja wa wazee wangu ananiambia, Sharifu, yale mabomu ya Mbagala yalinikuta pale nimepaki gari langu, niko sheli naweka mafuta, watu wakakimbilia kuingia ndani ya gari langu. Nikamwambia mnaenda wapi? Nikamwambia shehe, tunaenda unakoenda.